Wazee ambao walitupenda. By the way, kama ungepata mwanaume wa kukupenda akuoe, ungeitwa mama. So we appreciate you, our dear brothers, for such a wonderful love, na tunawashukuru. Ningependa tusikie neno la Mungu kwa ufupi. Wamama, mwaka huu tuko na theme ambayo iko katika kitabu cha Mithali 31 mstari wa 30 unasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Hatutaongelea ya mambo ya mwanamke, tumeongea sana kwa sababu tumechanganyikana, lazima tusikie neno la Mungu, na tunaunganisha hiyo theme ya wamama na neno la leo ambalo tunatoka kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimekataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Neno letu la leo kama wamama tunawaletea kutoka hicho kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, na sana sana mstari wa 7 ambayo ni 7b inavyosema, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ningependa kwanza, kabla hatujaingia katika neno la leo, tuangalie ni kwa nini Mungu anatazama moyo. Ni kwa nini Mungu haangalii sura zetu? Ni kwa nini Mungu haangalii the physical appearance? Mungu kwa nini anatazama moyo? Kuna sababu nyingi, lakini leo ningependa tuangalie sababu mbili kwa nini Mungu anaangalia mioyo yetu. Sababu moja ni kwamba moyo ndio chanzo cha maisha ya mtu. Mambo ambayo tunafanya kama binadamu, mawazo ambayo tunawaza, matendo ambayo tunatenda yanaanzia mioyoni mwetu. Ukitaka kupanga mambo, kwanza unayapanga katika moyo, ndio sasa unachukua hatua ya kuyafanya. Kwa hivyo sababu moja ya kuwa Mungu anaangalia moyo ni kwa sababu moyo ndio chanzo cha maisha ya mtu. Biblia inasema kwamba mambo yote ya maisha kutoka ndani ya moyo. Taenda kusoma Methali 4 mstari wa 23 unasema, linda moyo wako kuliko uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi cha uzima. Ina maana ya kwamba kila kitu tunachofanya wapendwa kinatoka katika mioyo yetu. Sababu ya pili ni kwamba kwa sababu Mungu anajua kilicho ndani ya mwanadamu. Wanadamu wanaweza kuficha tabia zao. Wanadamu anaweza kuficha mbele za watu tabia, lakini Mungu anaona ndani. Hizo ndizo sababu mbili kati ya nyingi ambazo ningependa ili tujue ni kwa nini Mungu anatazama mioyo yetu. Kwa sababu ni yeye mwenyewe anaweza ona ndani ya mioyo yetu. Ya pili Bwana Yesu asifiwe. Alafu alipoenda tunamwona Eliabu anajitokeza wa kwanza, anaingia, anapita mbele ya Samueli. Samueli alipomtazama akaona huyu kwa kweli ndiye mfalme, kwa sababu ya mtazamo wake, kwa sababu ya urefu, kwa sababu alikuwa mtu mwenye nguvu. Na kwa mtazamo wa Samueli akaona kweli huyu ndiye mfalme ambaye Mungu alimchagua. Ndiposa neno la Mungu lilimjia Samueli likamwambia, mstari wa 7 unasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu anavyoangalia, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana humtazama moyo. Eliabu hakuwa amechaguliwa na Mungu, kwa sababu Mungu haangalii mambo ambayo binadamu wanaangalia. Akamwambia Samueli, huyu hata si yeye, nimemkataa. Si kwa vile sichagui mfalme kwa sababu ana nguvu, simchagui kwa maana ni mrefu. Mimi ninatazama moyo wa mtu wakati ninapomchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo somo la kwanza ninaposoma ni kwa maana kumaanisha, yani tunasema ya kwamba chaguo la Mungu ni tofauti na chaguo la binadamu. Haleluya. Kama binadamu tunaangalia sura ya mtu vile alivyo mrembo, tunaangalia sura ya mtu vile anavyovaa. Wakati tunachaguana, tunaangalia vile umebarikiwa, tunaangalia utajiri, tunaangalia vile una nguvu. Lakini Mungu haangalii hivyo. Mungu anaangalia vile moyo wako umejiandaa. Mungu anaangalia vile unavyompenda katika moyo wako. Unampenda vipi? Unajua mwanadamu anaangalia kwa vyenye unafanya. Mambo ambayo tunafanya katika ulimwengu, mwanadamu anaangalia unafanya nini, lakini Mungu anaangalia kwa nini unafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini unatenda hivi? Ni kwa nini unatoa pesa? Sawa, unatoa, lakini Mungu anaangalia moyo, kwa nini unatoa? Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati mwingine tunatoa ili kupendeza watu, sababu wakati mwingine tunatoa ili tupigiwe makofi, wakati mwingine tunatoa kwa sababu tuko na nyingi, wakati mwingine tunafanya kazi tuonekane, wakati mwingine tunafanya kazi ili tupigiwe makofi. Lakini Mungu anaangalia wewe, kwa nini unafanya haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa Mungu si kama mtazamo wa binadamu. Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Mungu anaangalia mioyo yetu. Kwa nini tunafanya haya? Hata wakati unasaidia, umekutana na mtu na unamsaidia, Mungu haangalii kile ambacho unampatia, anaangalia ni kwa nini unampatia. Unaweza ukampatia kitu kidogo na ukuwe na mapenzi ya Mungu, yani na upendo wa Mungu katika moyo wako, uwe na ile kusudi njema ya kusaidia, na Mungu anakubariki. Lakini unaweza saidia mtu na vitu vingi, lakini hauna ule upendo, na Mungu hakubariki. Kwa hivyo Mungu anatubariki akitazama mioyo yetu na akituona tunampenda na tuna nia njema tunaposaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haleluya. Wewe moyo wako unafanya mambo namna gani? Unafanya mambo ili uonekane, ama unafanya mambo ili Mungu akuone? Jeremiah 17 verse 10. Jeremiah 17 verse 10. Lakini Bwana, sorry. Jeremiah 17 verse 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu wetu anachunguza mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili. Mungu Anachagua wale ambao wamedharauliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Yese, Daudi hakuwa mtu wa maana. Alikuwa mtu wa kwenda kulisha ng'ombe na kurudisha. Hata wakati walikuwa Samueli alienda katika nyumba yao ili akachague mfalme, Daudi hata hakuitwa. Walifanya ibada mpaka ikafika mwisho, wakapata kwamba hata Mungu hajachagua mtu. Kwa hivyo oda ya Mungu ni kwamba Daudi aendewe, akuje, amwagiwe mafuta, akuwe mfalme. Walikuwa wamemdharau kumuona ni mtoto mdogo, hana maana sana, hakuna jambo anaweza sema, hakuna maoni anaweza leta kwa nyumba. Kwa hivyo alikuwa anatumwa tu akalishe ng'ombe. Lakini Mungu alikuwa ameona mfalme katika maisha ya Daudi. Kuwa alikuwa analisha ng'ombe, kuwa alikuwa mwaminifu katika kulisha. Mungu aliona uaminifu wa Daudi na akaona mfalme anayeweza ongoza nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wa Daudi ulimfanya Mungu amchague, ijapokuwa alikuwa amedharauliwa katika boma. Hakuwa mtu wa maana, hakuwa mtu wa kuulizwa maswali, alikuwa mtu wa kuamka kuenda kulisha ng'ombe na kurudisha jioni, na hiyo ndio ilikuwa ibada ya kila siku. Lakini Mungu aliona mfalme katika maisha ya Daudi. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wanaolisha ng'ombe ni watu ambao hawana mavazi mazuri. Saa zingine huwa hata hawaogi kwa sababu wamekaa maisha ya ng'ombe na mbuzi. Lakini Mungu hakuangalia mavazi ya Daudi. Hakuangalia vile anatembea na miguu bila viatu. Aliangalia moyo wa Daudi vile alikuwa mwaminifu. Aliangalia moyo wa Daudi vile alikuwa mtiifu kwa baba yake. Angesema mimi nimelisha sana na mimi sitaenda leo. Hakuwa mtu wa kulalamika. Aliona moyo wa Daudi na akamchagua hata akiwa shambani akilisha. Watu wale wengine wakiwa kwa nyumba wanakula na kunywa, akamchagua akiwa pale mahali alikuwa analisha kondoo, akamchagua mpaka watu wa familia wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu anachagua wale waliodharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Umedharauliwa kiasi gani? Watu wamekuona kuwa si wa maana kiasi gani? Hata wakati wa mama tuna vyama kule nje, unapata tunachaguana tu hivi, fulani haezi, lakini fulani anaweza. Ingekuwa Mungu anaangalia mtazamo wa nje wa maisha yetu, wengine hatungesimama mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa Mungu anatazama vile tunafanya na vile tunaweza, ingekuwa Mungu anatazama familia ambazo tumetoka, wengine hatungesimama mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine mimi ninashangaa, unajua hata maisha ya kila siku, in our day to day life, katika mboma zingine unapata Mungu ameunganisha mama mfupi na mwanaume mrefu. Si ni mtazamo? Unashindwa hii combination iko aje? Bwana Yesu asifiwe. Hii combination, huyu ni mrefu, mwingine ni mfupi. Unashindwa, si ni mtazamo wa nje? Huyu mwanaume aliona nini hapa? Lakini Mungu alichunguza mioyo yao, akaona moyo wa huyu mama hata kama ni mfupi, unawezana na moyo wa huyu mwanaume hata kama ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mwingine amepewa mlevi, naye ni mshiriki kabisa. Unashangaa Mungu alifanya nini? Mungu aliona unawezana na yeye. Hata kama amelewa, akienda kulewa. Unajua mwanaume mwingine alisema hivi, mimi hata nikilewa nilewe nikuwe siwezi endesha hii gari. Najua bibi yangu ananiombea. Nitaendesha hii gari mpaka niende nikaingia. Sitaingia kwa mtaro. Nitaendesha hii gari hata kama sioni, kwa sababu niko na mama nyumbani ambaye ananiombea. Bwana Yesu asifiwe.
Tazama mwingine unaona, huyu naye hii sura alionekana wapi? Nataka nikwambie hata katika familia Mungu haangalii mtazamo wa nje, anaangalia moyo. Moyo ambao unaweza saidia familia. Unajua kuna wengine ni warembo sana lakini hawawezi kusaidia familia. Hawawezi. Hawezi vumilia kuambiwa hakuna pesa. Hawezi vumilia kuambiwa hakuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliangalia moyo wako. Akaangalia moyo wangu akaona ninawezana na yule. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja nikaambia dada mwingine, my sister in law, alikuwa amerudi nyumbani amekosana na bwanake. Nikamwambia acha nikwambie my sister, ningekupatia ndugu yako, Nikupatie ndugu yako, hamtakaa masaa mangapi? Mawili. Unaona tumevumilia. Unaona ni kama ni kuzuri. Ni kwa sababu Mungu aliona moyo wangu unaweza vumiliana na moyo wa huyu mwanaume. Na tunaweza jenga nyumba na nyumba isimame na neno la Mungu lisonge na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, katika jina la Yesu, Mungu siku ya leo anasema usijidharau. Usione ya kwamba watu hawakupendi. Unaona wengine tumezaliwa macho ni makubwa, hivi hivi hatupendezi. Hey, Mungu anatazama moyo wako. Na ukijua hivyo unakanyanga kwa maringo kwa sababu ya huyu Yesu anayekupenda. Unajua wakati nilikuwa naolewa, ukipata mtu anakwambia ninaangalia moyo, hata kama mdomo unaangalia hivi, hata kama macho moja inaangalia juu ingine kando, mimi naangalia moyo. Nilikuwa natembea vizuri sana kama mtu anayependwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Yesu anayetupenda. Haleluya. Anaangalia moyo wako. Hey, hata wakiona wewe ni mwembamba, wajue kuna moyo ambao Mungu anaangalia. By the way, kama sote tungeumbwa tukiwa wakubwa, hii dunia ingekaaje? Sasa sote tungekuwa kama my sister here. Ninapenda sana wakati ana dance hivi, nasikia kuja nimsaidie. Hii dunia ingekuwa namna gani? Sote tukiwa wakubwa ama sote tukiwa weusi. Unapata hata usiku ni kama tunapapasa hivi tuangaliane, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Kama hii dunia sote tukiwa weupe. Mungu alikuwa na kusudi ya kukuumba vile alikuumba. Mimi nikiwa hivi nilivyo, ananipenda. Hey. Na wewe vile ulivyo, anaangalia tu moyo. Usisumbuliwe na watu. Watu wasikusumbue. Kunaye Mungu anayekuona na anajua moyo wako unampendeza na anakupenda. Haleluya. Hey. Na ukisikia hivyo si unampigia Yesu makofi mazuri. Mimi nampenda huyu Yesu sana. Nilimwambia bwanangu leo hakuwa anatazama hii kitu. Kwa sababu gani? Kuna wakati nilikuwa nalia, nalia, nalia nikiwa kwa nyumba. Hakuna mtu wa kuniambia pole. Na kwa sababu Mungu alitazama moyo wangu. Ikafika wakati nikaambia sister in law, by the way nilikuja hapa permanently. Hakuna mahali ninaenda.
Yes. Unpensionable.
Na niko hapa. By fire, by force.
By thunder.
Labda muende mchukue bunduki muni. Na kwa sababu Mungu alitazama moyo wangu, hivi leo ninawahubiria nikienda kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hey, my mother in law ananiita mchungaji. Kuna siku alinidharau. Kuna siku aliniita mchawi. Lakini leo kwa sababu Mungu alitazama moyo wangu, hey, ananiita ninamuombea tena vizuri sana. Na niliacha boma na hakuna mtu ananiuliza watoto wanaendelea vipi. Mungu anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wapendwa katika jina la Yesu.
Hata watu wakudharau, hata watu wakuone vipi. Huu ni ujumbe wa kina mama siku ya leo. Wamama, mjisikie mnapendwa na Yesu. Unajua kuna siku moja unaweza amka mwanaume akutusi, akwambia hata sikujua na kwamba wewe ni mjinga vile. Wakati nilikuwa nakuoa sikuwa najua kama wewe uko hivyo. Na alikuwa anakuambia maneno mazuri sana. Hey, lakini kuna siku atakwambia mengi ya uchungu. Lakini wakati umeambiwa haya, ukumbuke kuna mwanaume wanaume aliye juu mbinguni anayekupenda vile ulivyo. Hey, na unajitia nguvu na unaoga na unajiambia after all I am fearfully and wonderfully made. Yes. Na unajifunga leso na unamwambia shetani, I am here, upende usipende niko hapa. Yesu asifiwe. Hallelujah. By the way, kama kuna watu wanadharau wengine ni familia. Hata wacha marafiki. Hata wacha huku nje. Hata huwezi kuitwa kwa mkutano, eh? Hata kale kakukula kuku. Eh? Kwa sababu hakuna maoni unaweza toa. Lakini kwa Mungu wewe ni mtu wa thamani. Daudi hakuonekana kama mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alikuwa msichana ambaye hakujua kitu, lakini alichaguliwa kuwa mama wa mfalme wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Wacha Mungu akakutambue. Acha Mungu akajue moyo wako. Hata mahali unapofanya kazi, usitake watu wakutambue, lakini Mungu aliye juu mbinguni akuone. Kwa sababu ni yeye anajua kesho yako. Ni yeye anajua kwa nini alikuumba, na anajua uwezo wako wa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akisema takubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Oh, akisema takuinua, oh, akisema takubariki, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema takuinua. Tusimame wapendwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu anayetupenda. Na unaposikia hivyo unaimba, Bwana nimetambua unanipenda. Oh, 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 Bwana nimetambua unanipenda. Baba, katika jina la Yesu ni asante Bwana kwa maana umenena nasi. Kwa Yesu katupe moyo wa kukupenda, ili Mungu unapotazama mioyo yetu Bwana utubariki. Bariki kanisa lako na fuatilie neno lako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu awabariki na watende mema.